Hawa wote ni ma MVP kutoka ligi ambazo walikuwa wakicheza, na leo uchambuzi tunao kutoka kwa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, na Bin Kazumari Mtipa, Jemedari Saidi. Mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kumtangaza nyota wa kimataifa beki kitasa Che Fondoh Malone Junior kutoka Kameruni kuja kuchukua nafasi ya Joash Achieng Onyango. Utambulisho huo unakuwa ni mchezaji wa tatu kutambulishwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport, huku Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa na mzee Wilson Oruma mzee wa Jambia wakichambua wakisema kuwa Heads up Simba Sport Lunyasi Essomba Onana ni MVP Rwanda, Che Malone Junior ni MVP Kameruni, Aubin Kouame Kramo ni Ligue 1 Team of the Year. Viongozi wamefanya due diligence na wamejipata the best possible chance ya kufanya mafanikio kwenye huu usajili. Sehemu ambayo inasalia ni ya kocha kupewa nafasi kuunganisha hizi talent ili kuleta matokeo tarajiwa, na nafasi ya Mwenyezi Mungu, who is next, ikiwa klabu ya Simba wamesajili ma MVP wote watatu kutoka ligi zao ambako walikuwa wakishiriki. Ni maneno walioyasema Wilson Oruma mzee wa Jambia na Bin Kazumari Mtipa, huku akisema Young Africans gonga wazi wenyewe wamekwisha kumtambulisha Only Nickson Kibabage kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, nini kitakwenda kutokea hapo baadaye? Salia nasi hapa Tanfootball mpaka mwisho. Kumbuka.